Naam, mlango wa 15. At-taghlisu fi salati subhi, ani kuswali swala ya alfajiri wakati wa giza, wakati wa giza. An Muhammad ibn Amr qala lamma qadima al-Hajjaj al-Madinata. Huyu Muhammad ibn Amr anasema Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi al-Mubir alipokuja ndani ya mji wa Madina, fasalna Jabira ibn Abdullah, tukamuuliza Jabir bin Abdullah faqala, akasema. Kwa hivyo akamuuliza kuhusu wakati wa swala na wakati gani ambao alikuwa mtume anaswali. Jabir akasema, ambaye ni sahaba mtume radhiallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra bil hajira. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiswali adhuhuri bil hajira, ani wakati jua bado ni kali, na hapa kama tulivyosema nikiwa nini, ani si joto kali, kwa hivyo mapema. Kwa hivyo alikuwa akiswali adhuhuri wakati jua bado ni kali, yani bado unaweza kadhania kuwa jua liko katikati. Almuhimu mwanzo wakati wal asra washamsu naqiya, na alikuwa akiswali alasiri na jua bado nyeupe kabisa, ali maana yake bado alijafika wakati wa kuzama. Wal maghriba idha wajabat, na alikuwa akiswali magharibi pale tu jua linapokuwa limeshazama, pale jua linapokuwa limezama. Ana alikuwa hangoji sana eti jua lishazama na bado anangojela, yani inamaanisha mwanzo wake. Wala ishaa, na alikuwa akiswali isha ahyanan, wakati mwingine yuakhiruha, wakati mwingine alikuwa akiswali isha akichelewesha isha. Wa ahyanan, na wakati mwingine yuajil, alikuwa akiharakisha kuswali. Sasa kipimo nini? Ani sababu ya kuchelewesha wakati mwingine na sababu ya kutanguliza wakati mwingine nini? Na kuswali haraka. Anasema kana, alikuwa mtume idha raahum, akiona maswahaba kadi ijtamau, wamekusanyika haraka, washajumuika, akiona hivi ni kama washatimia, ajala, alikuwa akiswali nini mapema haraka. Wa idha raahum qad abta'u, lakini alikuwa mtume akiona masahaba wamechelewa kidogo kukusanyika, yani kuna wengine bado hawajafika hawajakuja, akhara. Hasa mtume alikuwa akichelewesha swala isha hiyo. Kwa hiyo ina maana kuwa kwa vile swala isha ni bora kucheleweshwa, sasa imamu ikiwa ni mahala ambapo labda watu watafikiana hivyo, anaweza akawa anaiswali kulingamana na kukusanyika kwa watu ama watu kuhudhuria. Ikiwa watu wamehudhuria mapema, basi anaswali mapema ili ndio asicheleweshe watu sana kuketi kwa na hali ya kuwa washakutimia idadi yao. Na akiona kuwa watu wamechelewa sana, basi anaweza akachelewesha kiasi cha watu wengine ambao hawajafika wafike, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo namaanisha kuwa ikiwa wamekubaliana hivyo, lakini ikiwa hawajakubaliana hivyo, iswaliwe tu ule wakati ambao watakuwa wameweka ya kuwa ndio wakati wa isha. Kwa atakayekuja aje akijua nini kuwa ndio wakati wake huo, na akichelewa ajue kuwa nikichelewa nitapata nini, swala ishaswaliwa. Naam. Wasubha, na asubuhi, kanu, walikuwa, au qala, ama alisema, kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yusalliha bighalasin, alikuwa akiswali asubuhi kwa lile giza la mwisho la usiku. Alikuwa akiswali asubuhi katika giza la mwisho la usiku, lakini si giza ambalo ni giza na asubuhi haijaingia. Hapana, asubuhi ishaingia, lakini bado kuna giza, bado kuna giza. Haya mambo ya kuangalia wakati wa swala ni mambo ambayo anatakiwa mtu ani ajibidishe ili ndio aweze kujua uhakika wake, kwa sababu ni mambo mazito kidogo, hasa hasa swala ya asubuhi, kwa sababu ya kuwa ili ufuatilie na nitaka ufuatilie kwa muda wa kutosha ndio ujue kuwa je, wakati gani asubuhi huwa inaingia, na kwa sababu ya kuona yale mawingu yametanda, na uende mahala ambapo ikiwezekana ni kama baharini hivi, au mahala ambapo kama kwenye jangwa hivi, yani hakuna miti mingi ama hakuna manyumba marefu mbele yako. Kisha baadaye ni bora zaidi mahala ambapo hakuna taataa, ili sasa ndio uhakikishe kuwa unachoona ni weupe wa yale mawingu wala si taa. Sasa kisha baadaye sasa ukifuatilia hivyo, uende ukafanyaje, ukagundua baada ya muda kwa kumbe asubuhi wakati wake huwa ikifika saa fulani ndio wakati unaingia, kwa kuona yale mawingu. Na pia inatakiwa mtu awe ni mtu ambaye bado kijana kidogo, yani macho yake yana nguvu, usiwe macho yake yashaanza kupungua nguvu yake, sababu unaweza kuona kuwa bado hujaingia wakati, kumbe ushaingia kwa sababu ya udhaifu wa macho yako. Lakini ikiwa macho bado ni macho ya ujana na macho hayana kasoro yote, kisha ukaenda na ikawa wakati huo si wakati wa mvua mvua, kwa hivyo hakuna mawingu ya mvua, kuna kuko clear kabisa, ni kuko safi kabisa hapo mahala pa kuchomoza jua, utaona kweli. Sisi tushie kujaribu kwenda tukafuatilia kwa kipindi fulani na tukajionea wenyewe. Kwa sasa mtu pia akiweza wakati fulani anaweza akaamua, hasa hasa akiwa yuko karibu na bahari. Kwa hivyo unaweza ukaenda mapema huko, kisha alafu na ngoja mpaka uangalie bado kuna giza kabisa, kwa unakaa mpaka sasa uanze kuona kwa sasa mawingu yameanza kuonekana. Na huwa asubuhi ikianza kuingia, unaona ni kama kuna weupe fulani unatokeza upande wa chini hivi kwa bahari. Sasa ule weupe ni kama unaondoa lile giza ambalo lilikuwepo, lile giza ambalo lilikuwepo. Lakini sasa nitaka uangalie kwa makini. Na kisha baada muda utaona sasa mawingu meupe yamesambaa hivi, yametapakaa. Sasa unajua kuwa nini? Sasa ndio wakati. Sasa hayo mawingu ndio sasa yanakuwa ni yenye kuleta ule mwangaza. Bas utajua kuwa kumbe wakati ni huo. Sasa ukiangalia labda leo, kesho, mfululizo kama wiki moja hivi utajua. Lakini sasa nyakati huwa zinabadilika. Baada ya muda unaweza ukapungua kidogo kama dakika kadhaa ama kuongezeka kwa dakika kadhaa. Sasa njama ambalo pia nataka ani uzoefu na kufuatilia kwa muda wa kutosha. Kwa hivyo hadithi inasema ya kuwa Mtume alikuwa akiswali asubuhi kwenye giza la mwisho la usiku, lakini baada ya asubuhi ya kweli kuingia. Sasa kwenye hadithi hii kinachobainishwa ni kipi? Tunabainishiwa ule wakati bora wa kuswali kila swala, ndio kile ambacho Jabir anafanya alipoulizwa na huyu Muhammad ibn Amrin na wenzake kuhusu kuwa vipi Mtume alikuwa na swali. Jabir akawaambia sasa wakati gani Mtume alikuwa na swali ambao alikuwa mara nyingi akiswali, kwa sababu ya kuwa ndio bora kuswali katika wakati huo. Kwa akaeleza ya kuwa adhuhuri alikuwa anaiswali pale mchana unapokuwa katikati kabisa, lakini sasa baada ya jua kupinduka tu kidogo, baada ya jua kupinduka kidogo. Kwa tumesema unaweza baada ya jua kupinduka takriban kama baada ya robo saa hivi, alafu inaswaliwa swala, inaswaliwa. Naam.
Inakuwa ndio mwanzo wakati wake. Lakini sasa hata ikipita dakika 20 bado ni mwanzo. Hata ikipita bado nusu saa bado ni mwanzo. Lakini kila atakayeswali mwanzo zaidi anakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye atachelewesha, maadamu wakati ushaingia. Kwa wale wasiojua, ukiwa mchana na hakuna mawingu na kuna jua, ukitaka kujua kuwa sasa wakati huu wa dhuhuri, unaweza hata ukadunga kitu kama kijiti chini hivi kwenye mchanga, alafu tangalia hicho kijiti, ikiwa kile kivuli chake kiko upande wa magharibi, jua kuwa jua bado liko upande wa mashariki. Sababu mara nyingi kivuli huwa kiko opposite na jua. Jua likiwa huko liko huku, kivuli kinakuwa huku. Jua likipinduka liwe kule, kivuli kinakuwa huku. Sasa ukiona kuwa kivuli kiko upande ule wa magharibi, jua kuwa jua bado liko upande wa mashariki, yaani bado jua lijapinduka. Sasa kile ile jua kila likisonga, kivuli pia kinasonga. Sasa ukiona kuwa kivuli kiko sawa kabisa na ulichodunga chini, kama ni kijiti mfano, jua sasa wakati huo jua liko katikati. Sasa ukiona tu kile kivuli kishapinduka, kimekuwa kiko upande wa magharibi wa mashariki huku, kivuli kiko upande wa mashariki huku, upande wa jua kuchomoza, jua kuwa jua lishapinduka liko upande wa magharibi, ndio maana yake hivyo. Lakini sasa jua huwa haliendi kupitia njia moja. Jua haliendi kupitia njia moja, jua lina njia nyingi. Hasa kwa maana hiyo, mfano ukisimamisha hichi kijiti hapa hivi, yani kama hii ndio kijiti mfano, kama hii saa, hii simu hii, huwa jua likiwa liko katikati ya dunia, katikati kabisa ya dunia, na ukasimamisha kijiti, huwa kile kivuli kila kikisonga mpaka jua likawa liko katikati kabisa, kile kivuli huwa kinapotea. Hana huwezi ukakiona upande huu wala upande huu, kinapotea kabisa kivuli. Hapo utajua kuwa jua sahihi laini yake nini, ni katikati kabisa ya dunia, fi kabadi sama. Lakini sasa unajua kuna wakati, tuchukulie mfano kama dunia kuanzia hapa mpaka hapa, inawezekana ili jua liko hapa katikati, ndio utaona hivyo kuwa kivuli kimpotea. Sasa likishapinduka, unaona kivuli kisha anza kuonekana upande huu, utajua okay, lishapinduka hapo. Lakini sasa kuna wakati jua huwa linachomoza na halichomozei likapita katikati ya dunia, linapita upande huu kidogo. Si kama muelewa nikisema hivyo. Sasa likiwa liko upande huu, ina maana kile kivuli hakiwezi kafanyaje, kikaja mpaka kikapotelea ndani ya kile kijiti. Itabidi kivuli kitakuwa ni kirefu kwa upande ule, kwa kitakuwa kivuli kinaenda kama ni mshale wa saa. Si kama muelewa. Kumaanisha kwa sasa jua lilikuwa katikati, kile kivuli hakitapotea, lakini kitakuwa kimelingana na nini, na kile kijiti, kiasi cha kuwa ukisimama hapa straight ukaona hivi, mfano kama utakuwa katikati ya hichi kivuli hivi, tena kwa kile kivuli hakiko upande huu wala kiko upande huu, kiko straight kabisa na nini, na kile kijiti. Hasa kumaanisha kuwa ukitaka kujua jua limepinduka, sasa ni kuona kuwa ule kile kivuli kimeenda upande huu kama mshale wa nini, wa saa, ukiwa umeenda upande huu wa nini, wa mashariki, utajua okay, sasa maana jua liko upande huu, sasa lishapinduka. Kosa kwa ufupi, kuna wakati jua liko katikati, kile kivuli kinaenda vipi? Kiko hapa, jua likiwa liko hapa, kwa kivuli kwa hapa. Kisha sasa kivuli kazi yake ni kusonga kikipungua, kikipungua, kikija wapi? Katika kile kijiti ambacho tumekisimamisha, mpaka jua linapofika katikati, kivuli kinakuwa kimeshakuja mpaka kimepotelea katika kile kijiti. Haukioni huku wala huku, wala si kirefu kule wala huku, utajua jua liko katikati kabisa. Lakini ikiwa jua liko vipi? Liko upande huu, kile kivuli kitakuwa upande ule. Sasa kivuli kikiwa hapa kitakuwa kirefu hivi, kisha kila jua likisonga kivuli kitakuwa kinasonga hivi.
Magharibi ikiingia tegemee kivuli. Tutategemea nini? Mawingu, jua kuzama. Magharibi hatutegemei kivuli. Tunategemea nini? Jua. Likizama hivi tayari magharibi ishaingia. Na pia tunategemea nini? Yale mawingu mekundu kupotea, ndio wakati ushaisha. Sasa yakishapotea tu hivyo automatically tayari wakati wa isha ushaingia. Wakati wa isha pia ategemee kivuli. Sasa hapo itabidi tutegemee nini? Hisabu kama sahihi ya masaa. Kwa ukitaka kujua wakati wa isha unaanza kupiga hesabu kuanzia jua kuzama, ambao sasa hapo ndio usiku ushaingia. Kuanzia jua kuzama, hapo ndio usiku ushaingia, ambao ndio wakati wa mwanzo magharibi huo, mpaka ule wakati wa alfajiri ambao ni alfajru aswadiq. Wakati huo unapiga wakati huo, alafu sasa unaweka katikati yake, utapata kwa katikati yake ndio mwisho wa nini? Wa isha. Kwa ikiwa mfano kama ni masaa 8 ya katikati hapo, sasa masaa 4 itakuwa ndio mwisho wa isha. Ikiwa ni masaa kama 9, basi itakuwa manake masaa 4:30 ndio wakati wa mwisho wa isha, kwa sababu ni nusu, unapiga nusu ya wakati wa usiku. Na sasa tusome hadithi ya 16. Naona tuna mengine hapa lakini si muhimu sana kuliko hadithi hii. Almuhafadhatu, babu almuhafadhati ala salati subhi wal asr, mlango ambao unaeleza kuhusu kuhifadhi swala ya asubuhi na swala la asiri. An Abi Bakri ibn Umarata ibn Ruaibata an abihi qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu lan yalija an-nara, hatuingia motoni, ahadun, yeyote, salla qabla tulu'i shamsi, atakayeswali kabla jua kuchomoza, bila shaka ni asubuhi hiyo swala alfajiri, wa qabla ghurubiha, na atakayeswali kabla jua kuzama, hiyo ni alasiri. Yani anamaanisha alfajra wal asra, anamaanisha alfajiri na alasiri. Faqala lahu rajulun, akasema kumwambia mtu mmoja, anakasema mtu mmoja kumwambia, min ahli al-Basra, na huyo alikuwa ni katika watu wa Basra. Anta samita hadha, ani ni kweli wewe ndio umesikia hivyo, min rasulillahi, kutoka kwa mtume? Huyu mtu wa Basra akamuuliza nani? Babake Amara, babake Amara ambaye ndio sahaba, ambaye ni Ruaiba. Qala, akajibu akasema naam, ndio. Qala rajulu, akasema huyo mtu, wa ana ashhadu anni samaituhu min rasulillahi, na mimi pia nashuhudia kuwa nimesikia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Samaituhu, sami'atuhu udhunayya wa wa'ahu qalbi, haya masikio yangu yalisikia hayo maneno kutoka kwa mtume na pia moyo wangu ulihifadhi hayo maneno, kwa kumaanisha kuwa ni maneno ambayo yamepokewa na masahaba wawili, huyo Ruaiba na huyu mwingine ambaye ni mmoja kutoka katika watu wa Basra huko Iraq. Wa an Abi Bakri bin Abi Musa al-Ash'ari an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man salla al-bardaini dakhala al-janna. Mtume anasema yeyote atakayeswali swala mbili ambazo ni bardaini basi ataingia peponi. Je, hizi swala mbili ambazo zinaitwa albardaini ni swala zipi? Bila shaka ni hizo hizo, swala ya asubuhi na swala ya alasiri ambazo zimetajwa na hadithi iliyotangulia. Sasa hadithi hizi mbili zinazopatikana ndani ya mlango huu zina baadhi ya faida. Faida ya kwanza, zaonesha umuhimu mkubwa na fadhila kubwa katika kuhifadhi swala hizi mbili, asubuhi na alasiri, kwa sababu ya kuwa hizi swala mbili, kuna baadhi ya hadithi imekuja ikasema Ya kuwa ndo swala ambazo malaika huwa wanapeana zamu kwa sisi wanadamu. Malaika ambao huwa tuko nao ambao wamekuja kwa ajili ya kuandika swala zetu. Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun bilaili wa malaikatu binahar, wanapeana zamu kwa nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, na wanakutana kwa kupokezana zamu yao katika swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha sasa huwa wanapaa wakienda kwa Allah wale ambao wamelala, yani wamekesha usiku wakiwa na sisi. Fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lam bihim, alafu kisha Allah huwa anauliza na yeye anajua zaidi kuwaliko hao kilichofanyika kwetu. Kaifa taraktum ibadi, je, mkitoka huko mkija mmeachaje waja wangu? Fayaquluna, sasa hao malaika wanasema atainahum wa hum yusallun, tulipoenda kwao wakati wa alasiri tuliwapata wakiswali, yani tuliingia wakiwa ndani ya swala. Wataraknahum wa hum yusallun, na pia tumewacha wakati huu wa asubuhi tukija wakiwa pia wako ndani ya swala. Kwa hizi swala ni muhimu, na miongoni mwa umuhimu wake ni kwa sababu ya kuwa ndio ule wakati ambao malaika huwa wanapishana wakipokezana zamu. Kwa wale waliolala na sisi usiku, huwa ile asubuhi wanaondoka wakati wa swala asubuhi. Kisha wale walioingia wakati wa asubuhi sasa wanaketi kuanzia asubuhi mpaka alasiri, pia wanaondoka. Alafu wengine wanaingia alasiri, hao alasiri wataingia mpaka tena asubuhi tena waondoke. Hasa kila siku ni hivyo. Sasa ina maana kuwa kila unapokuwa umehudhuria katika hizo swala, inakuwa kitabu chako kimefunguliwa na ibada ya swala na pia kimefungwa na ibada ya swala, na inakuwa ni habari njema zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala akipelekewa kitabu cha matendo yako mema. Kwa ndio moja katika sababu za kufanya mpaka hizo swala ziwe ni swala bora zaidi. Lakini pia ndio swala ambazo ziko wakati mgumu zaidi. Kwa nini? Hasa hasa swala ya alfajiri. Unajua ndio wakati ambao mtu alikuwa kwenye usingizi, na usingizi mwajua vile ni mtamu. Lakini pia labda mtu alikuwa kwenye kitanda chake amejifunika blanketi ama shuka, na labda kuna baridi huko nje, akitoka ni hiyo baridi ambayo ataisikia si sawa na ile blanketi akijifunika ama shuka, basi pia kuna dhiki hapo. Lakini pia wakati mwingine huwa kuna giza usiku, kwa lazima pia uchukue tochi ama vipi, kwa hivyo ndio uende mpaka msikitini. Bali kuna wakati unaweza ukapata kuwa hicho kibaridi pia ni kikali zaidi, alafu pia labda kuna mvua mvua manyunyu nini, ingawa tunajua kwa kuna mvua unaruhusiwa kusali nyumbani. Sasa yote hii inafanya mpaka hiyo swala iwe na dhiki. Ndio sababu Mtume akasema hii ndio swala ambayo ni ngumu sana kwa nani? Kwa wanafiki. Ama swala la asiri nayo ugumu wake huo unatokea kwa sababu ndio wakati wa biashara. Mara nyingi hizo sehemu za joto wakati wa biashara huwa ni wakati wa asiri, sababu wakati wa dhuhuri bado kuna jua kali, watu hawatembei tembei kwa sababu ya joto. Kila mtu yuko katika nyumba yake kwa sababu ya joto, angalau yuko kwenye kivuli na kwenye feni ama air condition ama vipi. Lakini sasa ile jua linapokuwa limeanza kupungua makali yake, na ndio wakati wa alasiri sasa. Sasa ndio watu wanaingia sokoni. Sasa wewe uko biasharani, ndio wateja wameanza kuingia sasa kwa wingi, alafu sasa unaambiwa sasa kaswali. Sasa nakuwa kitambo niregee, si hao wenzangu ambao watabakia watakuwa wameuza sana hawa. Sasa niende ama nisiende? Sasa hapa inakuwa kuna uzito. Lakini sasa kwa imani yako na kujua umuhimu wa swala hiyo, utaenda hivyo hivyo na kisha utarejea na riziki yako ni ile ile utaipata. Naona muda wa adhana umefika. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.